Akaendelea kuandika. Usiku ameenda kulala, akapata njozi. Njozi ile lakini kuna mtu amekuja anamwambia, leo maisha yako yote umefanya ibada, lakini ibada uliyoifanya leo hailingani na siku yoyote katika masiku uliyofanya ibada. Akauliza, kwani ibada gani hiyo niliyoifanya kubwa mpaka ikashinda zote? Akaambiwa, leo umemvumilia nzi, umemvumilia akavuta wino wako mpaka ameshiba, kisha ndio kaendelea kuandika vitabu vyako. Ibada ile Mungu kaipenda sana kuliko ibada zangu zote. Anaamka asubuhi, Imam Ahmad bin Hanbal anatamani wale nzi warudi tena kuja kunyonya wino, lakini ndio hawajaja tena.
Yesu Muhammad.
Kwa hivyo huruma bado unatakiwa uwe nayo kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu hao wadogo wadogo. Mara nyingine unaweza kuwa unatembea hivi ukakuta kuna wadudu wanapita pita hivi. Kama unaweza kuwaepuka, bora uepuke. Hata kama unaweza kubadilisha njia, badilisha njia, achana na hao wadudu, waendelee na shughuli. Kama ilikuwa hapana budi, njia ndio hiyo hiyo, lazima upite hapo, basi pita kwa uangalifu, lakini usipite tena kwa kuwa kanyaga, lakini mpaka unawasagasaga kabisa, nani kawaambia tupite hapo? Utaratibu huu sio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafanya. Lakini Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume, lakini hili Abi Hurairah amelipewa ni kwa sababu ya huyu paka, paka kiduchu, paka mdogo, siku za mvua amesikia nje huku kuna nini? Akaenda akakichukua kile kipaka kidogo kimenyeshewa na mvua kikatetemeka, akakiweka kwenye kanzu yake hapa hivi, akakiingiza hapa ndani hivi, alafu akakikumbatia ili kipake joto. Amekaa kati wewe mpaka kimechangamka, kilipochangamka. Asante sana,
Yesu Muhammad.
lakini usitoka ndani.
Ika baba.
Lakini baadaye ngoja nichukue. Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu amekitunza kile kipaka mpaka kikawa kimeshapata joto na kimechangamka, akakiweka muda, akakitafutia na maziwa kidogo, ameweka pale kinafuta maziwa mpaka kimekaa sawa. Anakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad, taarifa imeshafika kwamba yule bwana leo kafanya mambo mazito makubwa sana. Mambo gani Jibril? Jibril anamwambia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yule bwana amemwokota paka, paka amekonda, paka amedhalilika, paka amenyeshewa na mvua, lakini kamtunza mpaka amekaa sawa sawa. Jambo hili limenifurahisha sana. Jibril anafika mbele ya Mtume akatoa pongezi kwamba leo kuna kitu umefanya, kitu hiki kikubwa sana, Mungu kimefurahisha, kamtuma Jibril kaja hapa sasa hivi kanieleza habari zako. Habari zako zipi ya Rasulullah? Akaambia leo kuna paka ulimwokota? Ndio. Ulifanyaje? Akamweleza vile alivyofanya. Akamwambia basi Mwenyezi Mungu na malaika wake wote wamefurahia jambo hili. Paka. Sasa jichunguze wewe, nyumbani kwako kuna paka wawili au watatu, lakini ukifika muda wa chakula wewe unakula sahani yako nzuri na nyama zile zote kubwa kubwa nzuri nzuri, unakula wewe na watoto wako, lakini paka unampa mifupa ile ya samaki ile, yaani ukishafyonza mpaka ule mfupa wa samaki nao umeulambalamba mpaka hauna tena harufu ishapungua, ndio unampa paka. Haya, swali la kujiuliza, huyu paka unampa mfupa mweupe namna hii, unampa ili aufanye nini? Nyama umeila, lakini ukaona mpaka mchuzi nao asipate, ukaukaba ule mfupa wote au hata mchuzi.
Ndio unampa paka afanye nini? Hii tayari ni doa, hii ni kasoro kubwa sana kwamba wewe huna huruma na kiumbe huyu. Lakini ilikuwa ni busara sana, ikiwa unaye paka na umeamua kufuga paka, basi wakati wewe unakula na paka wako pia naye umfanye nini? Umwekee chakula. Mara nyingine paka anakuibia, anafungua chungu akaiba samaki shehe, anafungua chungu anapiga kichwa kabisa, anakula samaki, alafu huyo kaja kufunika na sahau, anajua akiweza kufunika kwa jamaa atakuja sasa, anakula hapo afunike, anatoka. Wewe ukirudi unakuta kuna hapa hivi, unajua ni paka ndio kafanyika. Kesho asubuhi unakuja na rungu umekaa hivi, unasikia ushapiga samaki pale, akija ndio unamaliza shughuli. Nasikia Mungu anampa ilhamu paka habiti mtaani. Sababu yake ni wewe. Ukila unamaliza kila kitu, umpi hata kidogo. Afanye nini sasa kama siku? Lazima atafungua tu ili ale kabisa cha kwake. Kilichobaki ndio chako. Hata kama kwa kidogo hivyo. Na usije ukampiga, na usije ukamuua, na wala usimpe jina baya. Kwa jina baya ambaye paka mwizi, paka huyu ni mwizi, alichokuibia nini na amechukua haki yake? Ilikuwa wewe umpe haki yake, umemnyima yeye kachukua haki yake, hapo unampa jina baya, wewe ndio umekosea. Inshallah Mwenyezi Mungu atulinde na haya. Baada ya kusema haya, naomba niseme kwamba sasa hivi tumeingia ndani ya mwezi wa mfungo saba, na mwezi wa mfungo saba ni mwezi ambao huwa tunafanya hadhara yetu ya Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz hapa, na mfungo saba ndio huu. Lakini hapa mbele yetu kuna jambo la uchaguzi. Jambo la uchaguzi pamoja na kampeni zake. Sisi sio wanasiasa tukiwa msikitini. Tukiwa msikitini sio wanasiasa. Tukiwa msikitini ni watu wa Mungu na Mtume. Lakini tukitoka tukiwa huko mitaani, huko majumbani kwetu, huko kwenye mitaa yetu, sisi ni wanasiasa. Kila mmoja hapa yuko kwenye chama ambacho yeye amekiona kinamfaa. Hilo sio dhambi na wala si tatizo. Kaa kwenye chama chochote unachotaka. Lakini ukija msikitini, sio mahala pa kuhubiri siasa ndani ya msikiti, sio. Tafuta mahali pengine pa kwenda kuzungumzia mambo ya kisiasa. Sasa jambo hili tulilonalo la uchaguzi pamoja na kampeni zake, sisi tutaliacha lipite kwanza. Likishapita huko mbele, basi inshallah shughuli yetu ile ndio tutaifanya kwa uhuru kabisa, sababu mambo ya serikali, mambo ya vyama vyama yameshatulia, na sisi tunafanya yetu. Leo unaweza ukafanya hadhara hapa kubwa, lakini hadhara kubwa ile watu wakaitia kasoro, wakasema naona wale wamefanya hadhara ile wanamuombea wale Tundu Lissu. Watu wanaweza wakasema hivi. Wengine wanasema wale sasa ndio wenyewe wale wanapongeza jambo fulani, akina fulani wapite. Utata utata kama huu, Jumuiya ya Zawiyatul Qadiria Tanzania hawataki mambo ya utata utata. Acha mambo hayo yapite, lakini akishapita kule mbele insha Allah taala, nasi tutaendelea kuyafanya majambo yetu kwa uhuru zaidi na ufasaha. Jambo la mwisho, ule mchango wetu.